Naweza nikasema kwamba jinsi ambavyo najisikia ni unakumbuka kama kipindi naondoka hapa niliweza kusema kwamba of course mchakato ulikuwa unafanyika na majaji na hakukuwa na kupiga kura moja kwa moja. Kwa hiyo kiukweli nilikuwa naogopa sana ukizingatia kwamba katika category ambayo nilikuwepo kulikuwa kuna watu wengine ambao wanafanya kazi nzuri sana za utalii. Nazungumzia Zambia, Slovenia pamoja na nchi ya Jordan pamoja na South Africa yenyewe ambao pia wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye soko la utalii. Kwa hiyo sikutegemea, yani the moment pale wametangaza kwamba hey, it's Tanzania Unforgettable. Moyo wangu ulilipuka kwa furaha kubwa sana. Hiyo furaha niliyoipata hapo nadhani sijawahi kuipata pengine miaka 20 iliyopita. Kwa kipi cha kuambia Tanzania walioniuliza, naweza nikasema kwamba tuendelee kuipenda nchi yetu. Nchi yetu ni moja. The other day nishawahi kusema pia nchi yetu, yani sisi nchi yetu ni moja, ni hiyo hiyo tu Tanzania. Kwa hiyo namna ya kuipenda nchi yetu ni pamoja na kuitangaza kwenye masuala mazuri ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza akapelekea ongezeko la kiuchumi. Kwa mfano utalii ni kuona ndio una enjoy, unapata ni attraction, lakini pia ni masuala ya kiuchumi kwa maana ya mapato. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa sana na hilo ndio naweza kuambia Watanzania, na washukuru sana kwa sala na dua.
Kwa majina naitwa Vivian Temi, ni meneja masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Sisi kiukweli tunajivunia sana kwa ushindi ambayo Bayo the Great ameuleta nyumbani. Na kizuri ambacho tunajivunia kama Bodi ya Utalii, hatukuwahi kumnyima ushirikiano tangu ameleta wazo, kwa sababu tumeshirikiana naye toka amekuja na wazo la kutangaza vivutio. Ukiusikiliza wimbo wa Tanzania Unforgettable, ameimba sana vivutio vilivyopo Southern Circuit, kusini kule unaitwa vivutio vilivyoko kusini, kwa sababu pia mara nyingi ukisikia utalii watu wengi wanafikiria Northern Zone, wanafikiria Kilimanjaro, wanafikiria Serengeti, Ngorongoro, lakini ukisikiliza wimbo wa Bayo wa Unforgettable, ameimba vivutio vingi ambavyo havijapata ile awareness ambayo sisi pia kama TTB tumekuwa tukiipush. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ameongeza nguvu kwa kutangaza hivyo vivutio na kwa kushinda kwake, maana yake bado tuna potential kubwa sana ya kupata watalii wengi sana kupitia huo wimbo. Yeye amefanya storytelling kupitia visual na mziki ambayo ndio imempelekea ushindi. Wameona nchi nyingi Afrika ambao wameshiriki. Kwa maana hiyo inamaanisha kuongeza nguvu kwenye juhudi ambazo zinaendeshwa na Bodi ya Utalii ambao wako chini ya usimamizi wa Wizara ya Maliasili na Utalii.
E bwana, naitwa Boniface Michael Sungwa au wengi wanapenda kuniita Racketon Bon, Ryan Anderson Softcut Original Ridan Dada. Watu wa zamani sana wanajua kama Boniface wa Maisha Plus Season 1 kina Abduli kule. Hapa nawakilisha chama cha mziki wa reggae na dancehall Tanzania, na tumekuja kwa ajili ya kumpokea ndugu yetu Bayo the Great kwa kupata tuzo ya utalii kwa Tanzania. Hii kwetu ni positive kidogo. Sorry. Hii kwetu ni positive kidogo kwa sababu mziki wa reggae tunaona kama umekuja kuleta kitu kipya tofauti na watu wengine walikuwa wametarajia vitu ambavyo watafanya kama mziki wa mapenzi, mziki wa kawaida tu kwa ajili ya kutangaza. Wengine wanafanya kwa ajili ya videos kutangaza utalii ila hawasemi. Kwa hiyo watu wanakuwa wanajiuliza mara mbili mbili, hapa ni wapi, mpaka aje ajue kidogo, anakuwa ametake time. Ila Bayo yeye akaenda straight kwamba hapa nawaonesha hii ni Tanzania na Tanzania kuna kitu hiki na hiki na hiki tunaweza kuonesha kwa design hii, alafu akatumia mziki wa reggae. So kuna sehemu pia hapo tunaomba pia jamii izingatie miziki ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu, au sio? Yes sir. Asante.